Mzigo unaanza kwa kumuonyesha Ijeoma na watoto wake wawili ambao ni Ezinne na Grace. Hapo analia huku akampiga magoti mdogo mume wake na Ijeoma wakimuomba asiwafukuze katika hii nyumba, ila mwamba hakuelewa hata kidogo, na hata anamkosoa Ijeoma kwa kuzaa watoto wa kike tu. Hapa pia tunagundua mume wa Ijeoma tayari ameshafariki na mali zao zote ndugu mume wake wamewanyang'anya. Ijeoma akalia sana, ila hapa hakupata msaada wowote. Mama huyu akachukua watoto wake na kwenda kuomba msaada nyumbani kwa rafiki yake ambaye anaitwa Chika. Chika akawapokea tena kwa mikono miwili kama ndugu zake. Ijeoma akaenda kukaa nje na kulia, kwani anaona kabisa huu mzigo ambao nao si wa kitoto, mali ambazo alizipata mume wake, ndugu mume wake wamemnyang'anya, na pia yeye ana watoto wawili, hivyo anawaza atawaleaje. Chika anakuja hapa na kumbembeleza rafiki yake na hata anamwambia asiwaze, yeye yupo hapa atawasaidia. Ijeoma akamshukuru sana Chika, kwani mama huyu ana moyo wa kipekee sana, angekuwa mtu mwingine asingewasaidia. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Ijeoma anaonekana amekaa na Chika na hapa anaomba Chika amkopeshe kiasi kidogo cha fedha ili anzishe biashara na wache kumbebesha mzigo mzito Chika peke yake. Mwanzoni Chika alikataa na kumwambia Ijeoma asiwaze, yeye atawalea tena kwa moyo safi kabisa. Ijeoma akamlazimisha sana Chika na finally Chika akakubali na kamwahidi atampatia huo mtaji. Ijeoma akafurahia sana na hata akamshukuru Chika, kwani Chika anamsaidia sana kama ndugu yake, wakati hawana ndugu wote, wao ni marafiki tu. Na kesho yake mapema kabisa Ijeoma anaonekana ndio anaingia mzigoni. Mama huyu amechagua kuuza mandazi huko mtaani na hata watoto wake akitaka kumsaidia Ijeoma anakataa. Mama anasema hataruhusu mtoto wake anauza mandazi mtaani, hichi kitu yeye peke yake atakifanya. Watoto Ijeoma wakamwelewa mama yao, ila wakamkumbusha kuhusu swala la ada. Ijeoma kawaida watoto wake atawalipia ada siku sio nyingi, hivyo wamvumilie. Grace na Ezinne wakamwelewa mama yao na safari ya kwenda shuleni ikaanza. Baadaye wakati Chika akiwepo nje ya nyumba yake, mtoto wake ambaye anaitwa Emeka anarudi nyumbani huku akiwa anakimbia. Hapa anamwambia Chika kuna balaa ambalo ameshalizua huko mtaani. Chika akashangaa sana. Emeka yeye akaingia ndani. Muda huu huu kuna wana wawili ambao wanakuja hapa. Wajomba hawa ndio walikuwa wanamkimbiza Emeka. Hapo akamwambia Chika Emeka ameibia hela, hivyo wanamtaka. Chika akauliza ameibia shingapi? Wajomba akasema bukujero tu. Chika akashangaa sana, na kitu cha kushangaza zaidi, Chika akaupanda mtoto wake. Hapa akawafukuza hawa wajomba, wamba wakasepa zao, ila wakasema akimkamata Emeka basi watammaliza. Chika yeye anafoka tu. Mama huyo yeye anamsapoti mwanae kwenye kila kitu, haijalishi kiwe kizuri au kibaya. Ijeoma yeye akiwepo kwenye biashara zake, kwa bahati mbaya anagongwa na gari. Mama huyu akaumia mguu na mtu ambaye alisababisha hii ajali hakumpeleka hospitalini wala nini. Chika yeye akabeba huu mzigo, hapa anamkanda na maji Ijeoma. Ijeoma yeye anaugulia maumivu. Watoto wake nao wanamkumbusha kuhusu swala la ada. Ijeoma akamwambia atawalipia siku sio nyingi, hivyo endelee kumvumilia. Ezinne na Grace wakamwelewa mama yao. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, mguu Ijeoma unaonekana bado hajapona. Ezinne na Grace wanamwambia Ijeoma apumzike, wao watamsaidia kwenda kufanya biashara. Ijeoma analikata kabisa ile swala, anachosema watoto wake ni wazingatie masomo. Madogo hao akamlazimisha sana mama yao akubali ili wao wamsaidie. Ijeoma akakubali. Ezinne na Grace wakamwahidi Ijeoma kuwa watasoma kwa bidii na kwa baadaye watamnunulia nyumba na magari. Ijeoma akafurahia sana na hata anaombea watoto wake ile swala liwe la kweli, kwani haya maisha yashamchosha. Wajomba licha maskini ambao nao, ila wao wana furaha kutosha na hata wana uhakika kesho yao itakuwa nzuri zaidi. Siku nyingine tena Ezinne na Grace wanaonekana wametoka kufanya biashara mtaani. Hapo anamkuta mama yao akiwa analia. Ezinne na Grace wanamuuliza mama yao ana shida gani. Ijeoma akamwambia hafurahi hata kidogo, kuna watoto wake wapo nyumbani na wenzao wapo shuleni. Madogo hao akamshauri mama yao aende akamwombe Chika akopeshe hela ili akalipe hiyo ada, alafu atamrudishia. Ijeoma akalikata kabisa ile swala. Mama anasema Chika ameshasaidia sana, hivyo yeye atapambana mwenyewe na atawalipia ada. Ezinne na Grace wakamwelewa mama yao na hata wana matumaini kabisa mama yao atawapatia hiyo hela, ila wajui itakuwa ni lini. Ijeoma akaenda kufanya hii biashara na raundi hii akatega kijiwe, wateja wake nao wanakopa vibaya mno na yajui afanye nini. Wakina Ezinne na wao ndio wanarudi. Ijeoma anashangaa sana kwa leo hii wamekurudi nyumbani, hivyo anauliza nini kinaendelea. Madogo hao anasema wamerudishwa nyumbani kwani hawajalipa ada. Ijeoma akalalamika sana kwani hiyo shule wamechanga michango mingi sana kipindi mume wake yupo hai, ila leo hii hawataki kuwasaidia watoto wake. Ila Ijeoma anawaahidi watoto wake yeye atalipia hiyo ada, hivyo waendelee kumvumilia. Ezinne na Grace wakamwelewa mama yao. Siku nyingine tena Ezinne na Grace wanaonekana hapo mzigoni wanafanya biashara. Hapa anabishana na anabebe mzigo. Mabinti hao wakaanza kucheza na hapa mzigo ukatupeleka miaka kadhaa mbeleni. Grace na Ezinne wanaonekana tayari wameshakuwa kubwa na hata wanapendana sana. Pia wanamsaidia mama yao kufanya biashara na raundi hii wanauza matunda, wakati wao wanatembeza mtaani, mama yao anauza kijiweni, na hii biashara ndio inawasomesha. Baada ya siku kadhaa kupita, Grace na Ezinne wanarudi kwa mama yao wakiwa na furaha sana. Hapa wanamwambia Ijeoma wamefaulu mitihani yao na sasa wanaenda chuo. Ijeoma akafurahia sana, kisha akachukua haya makaratasi ili akamwonyesha Chika. Mama huyu anaenda kutamba kwa Chika, kwani yeye na Chika wamepambana sana kwa wale hao mabinti. Hivyo hii taarifa ni muhimu sana imfikie.
Ijeoma akafunga safari na kwenda kumwonyesha Chika. Chika na yeye akafurahia sana, ila mama huyu anamlaumu mwanaye kwani yeye amefeli. Emeka yeye hajali wala nini, anachomwahidi mama yake atambadilishia maisha, kwani yeye ni mtu wa madili sana. Chika yeye analalamika tu, kwani afurahishi kabisa na mwenendo wa mtoto wake. Ijeoma anawatazama huku akiwa anacheka, kwani Emeka ni mtu wa utani sana. Siku nyingine tena Chika anaonekana yupo kijiweni na Ijeoma. Ijeoma yeye anazungumza na mtoto wake kwa kupitia simu, na hata anaonekana ana furaha sana kwa watoto wake wanafanya vizuri sana huko chuoni. Chika yeye anamsifia Ijeoma kwani kwa kipato kidogo sana ambacho anakipata hapa amefanikiwa kuwasomesha watoto wake mpaka chuoni, hivyo anampatia saluti nyingi sana. Wanawake hao wanapiga story huku akiwa na furaha kinyama. Na kweli kabisa, baada ya miaka kadhaa kupita, Ezinne na Grace wakafanikiwa kumaliza chuo. Ijeoma akafurahia sana na hata akawatandikia kanga watoto wake ili watembee juu kama heshima kwa naye kwa kitu ambacho wamekifanya. Familia hii ikafurahia sana siku hii. Ijeoma akalia kwa furaha, kwani anajua kabisa kwa siku sio nyingi maisha yao yanaenda kubadilika. Wameshachuma juani vya kutosha, sasa ni muda wa kwenda kula kivulini. Baada ya miaka 5 kupita, Grace na Ezinne wakampangisha mama yao apartment. Ijeoma akamleta Chika ili na yeye aje ajionee. Chika alipoingia humu ndani, mama huyu akashangaa sana na hata akamsifia rafiki yake, kwani sasa anaishi maisha ya kishua, watoto wake wamebadilishia maisha. Ezinne na Grace wao wanaishi pamoja huko Lagos, maisha yao yamebadilika kabisa, mabunda yapo ya kutosha, pia wana furaha sana. Leo hii pia mabinti hawa wamekuja kumtembelea mama yao, wamba na furaha sana. Ijeoma akampiga simu Chika ili ajaona watoto wake na magari yao mapya. Chika akakubali, na baada ya muda kidogo tu Chika anaonekana tayari ameshafika hapa, huku anamkuta Ijeoma amepewa zawadi nyingi sana na watoto wake, na pia akapata pochi moja kali sana. Chika akafurahia sana na hata akawashukuru watoto. Grace akamwambia Chika atamtumia kiasi kidogo cha hela. Chika akafurahia sana. Ijeoma na yeye ana furaha. Mama huyu akainuka na kupeleka vitu vyake ndani. Hapa Grace anamwambia Chika kwa siku sio nyingi, siku ya kuzaliwa kwa mama yao itafika na wao wana plani ya kumfanyia sherehe kubwa sana huko Lagos. Hivyo akamwambia Chika atampatia hela nauli ili na Emeka waende kule. Chika akakubali na hata akafurahia sana, kwani kwenda Lagos ni mafanikio tosha. Na kweli kabisa, baada ya siku kadhaa kupita, Chika na Emeka wanaonekana tayari wameshafika Lagos. Kwanza akiwa nje tu akashangaa sana na hata anajiuliza kama amepotea, kwani nyumba ni kali kinyama. Emeka mwenyewe amini na hata anasema haya magari ambayo yamepaki hapa nje ni makali kinyama, hivyo amini kabisa kama Grace na Ezinne wanaweza kuyamiliki. Wajomba akashangaa sana, kisha wakaingia ndani na humo ndani pakawachanganya zaidi, kwani kuna fanicha kali kinyama. Pati nalo likaanza, familia hii ikasherehekea pamoja huku akiwa na furaha kinyama. Sasampa zinazungumza tu na hawa hawanaja kwamba mtu mwingine, wao wanapiga kazi alafu wanazimiliki sasampa. Pati likapigika la kishua sana, wajomba akaenjoy sana siku hii. Na baada ya siku kadhaa kupita, Emeka na Chika wanaonekana tayari wamesharudi nyumbani kwao. Chika anasema haamini kabisa kitu ambacho amekiona huko Lagos. Watoto ambao walikuwa hawana pa kukaa, yeye akawachukua, akawalea, akawalisha chakula. Leo hii wamekuwa matajiri wakubwa sana. Chika anamlaumu Emeka kwani mwamba ni meyusho tu, wenzake wanapiga hatua, yeye amechili tu. Emeka anajitetea kwa mama yake na anasema atambadilishia maisha. Mjomba anaamini ipo siku yake tu. Huko nyumbani kwa kina Ezinne, mabinti hawa wanamwambia mama yao aende akauze vitu vyake vyote alafu waje ishi naye. Ijeoma akakubali na akasema hilo swala atalifanyia kazi ndani ya wiki 2, kisha atapigia simu ili waende wakamchukue. Ezinne na Grace wakakubali, lakini baada ya siku kadhaa tu kupita, ghafla Ezinne na Grace wakabadilika kabisa, na hata mama yake apiga simu wamba hataki kabisa kupokea. Wanasema mama yao ni msumbufu sana siku hizi. Mabinti wanaonekana hawamkubali tena mama yao na kuna sababu ya msingi. Siku nyingine tena wakina Ezinne wanaonekana wameenda kumtembelea Chika na hata wamempeleka zawadi nyingi sana. Chika akawashukuru hawa mabinti. Pia hapa Chika akawauliza kuhusu wapenzi wao. Grace akasema yeye ana mpenzi na anakaa nje ya nchi, ila Ezinne anasema yeye hana mpenzi na kila akipata mpenzi basi wanaachana. Chika akamwambia Ezinne mama yao amewaloga ili wasipate wapenzi. Chika akamchafua sana Ijeoma mbele ya watoto wake. Ezinne akamaindi kinyama, kisha bidada akaondoka hapo kwa hasira ili akazungumza na mama yake. Grace akabakia hapa na Chika. Chika akazidi kumjaza tu Grace mambo ya uongo. Emeka na yeye anaingia hapa, mwamba akampora mama yake simu pamoja na ile ambazo amepatiwa. Grace yeye anawatazama tu. Ezinne yeye anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwa mama yake, na hapa anamtukana na hata anamwambia yeye ni mchawi, hivyo hamtaki tena. Pia Ezinne akamwambia Ijeoma kodi ya nyumba ikiisha ajipambanie, kwani wao hamtaki tena. Ijeoma akashangaa sana na hapa anajiuliza mtoto wake amepatwa na nini, mbona hii si kawaida yake. Ezinne akachukua picha yake pamoja na dada yake alafu akasepa zake. Ijeoma akabakia peke yake na mama huyo amini kabisa kitu ambacho mwanaye ametoka kumwambia sasa hivi. Siku hii Chika anakuja kwa Ijeoma. Ijeoma akamueleza kila kitu Chika ambacho ameambiwa na Ezinne. Chika na yeye akashangaa sana, kisha akamtuliza Ijeoma na akamwambia yeye atazungumza na Ezinne, hivyo ondoe shaka. Ijeoma akamwelewa rafiki yake.
Ila jui kwa huyo anamgombanisha na mtoto wake, kwani anawaambia vitu vya uongo. Okay, sawa. Siku nyingine tena Ezine pamoja na Grace wanaonekana wamekuja kumtembelea Chika. Siku hizi hauendi kabisa kwa mama yao, wanakuja huku kwa Chika na hata wanamuita Chika mama. Chika pia akawadanganya kina Ezine kwa Ijeoma alisababisha baba yao akafariki. Mabinti hao waliposikia hivi wakazidi kumchukia mama yao na story ikamuzi zaidi Ezine, hivyo binti huyu akaondoka. Grace akabaki hapa na Chika. Chika akaanza kumshauri Grace awe na mahusiano na Emeka. Grace akalikata hili swala. Bidada anasema yeye ana mchumba na anakaa nje ya nchi. Chika akamchafua sana mchumba bila hata kumjua. Kitu cha msingi akamsihi Grace aende kakae chini na alifikirie hili. Grace akakubali kwa atalifikiria hili jambo alafu atapatia majibu. Chika akamwelewa Grace, na baada ya siku kadhaa kupita, Chika na Emeka wanaonekana hapo nyumbani kwa Ezine, na hapa Emeka akamvalisha Grace pete ya uchumba. Hivyo sasa Grace na Emeka wana mahusiano, na sasa Emeka anishapa na Grace. Mwamba hana kazi ya kufanya, anachokitaka ni misosi tu, na hata sometimes anamfokea Grace kwa kupika chakula ambacho yeye hakipendi. Na pia mabinti hawa wakaacha kabisa kupokea simu za mama yao, wao ni enjoy tu maisha yao. Ijeoma anaumwa sana, na hapa anapiga simu Chika na anamwambia anaumwa, hivyo enda kamuone. Chika akakubali, na baada muda Chika akampelekea Ijeoma chakula. Ijeoma akamshukuru Chika, ila mama huyo anaonekana anaumwa sana. Hapa anamwomba Chika akamnunulie dawa, kwani yeye hana hela, na hata akapiga simu mtoto wake haupokei kabisa. Chika naye akasema hana hela, angekuwa nayo angemnunulia dawa. Ijeoma akamwelewa Chika. Chika akasema anataka rudi dukani kwake kwani amefunga. Ijeoma akakubali, ila akamwomba Chika apitie katika famasi yao na amwombe daktari aje amuone tena sasa hivi. Chika akakubali. Kisha mama huyu akamsiza Ijeoma aliko chakula kwanza, alafu yeye akasepa zake. Lakini mpaka usiku yule daktari hakuja. Ijeoma akaona hapana, na mama huyu akamwia mwenyewe kumpiga simu daktari, na kweli kabisa baada ya muda kidogo tu daktari akafika hapa. Mwamba akamgusa Ijeoma na akamwambia anauma kali sana. Daktari huyu anamuuliza Ijeoma ni kwa nini hakumwambia mapema. Ijeoma akasema alimtuma Chika ili aje amwite. Daktari akasema Chika hajaenda kwake na wala hajapokea simu yake. Ijeoma akashangaa sana. Daktari akamwambia Ijeoma kuna dawa ambazo inabidi azitumie. Ijeoma akakubali, ila akasema kwa sasa hana hela yoyote na watoto wake hawamtaki. Daktari huyu akashangaa sana. Hapa akamwelezea Ijeoma kwa watoto wake wanakuja mara kwa mara katika hii kijiji na huwa anaenda nyumbani kwa Chika tena na marundo ya zawadi. Ijeoma alivyosikia hivi, mama huyu akashangaa sana baada ya kugundua kwa Chika ndio anawalisha watoto wake maneno ya uongo ili wamchukie. Hapa akaamini rafiki yako ndiye adui yako mkuu. Daktari huyu akamwambia Ijeoma aombe sana, pia kuhusu dawa atawatuma vijana wake ili wamletee muda sio mrefu. Ijeoma akamwelewa daktari na hata akamshukuru sana, kwani mwamba anamsaidia bila hata kumlipa. Baada ya siku kadhaa kupita, Chika ndo anakuja hapa. Leo hii Ijeoma kujifunga wala nini, mama huyu akamtolea mapovu ya kutosha Chika, kwani ameshaambiwa kila kitu na yule daktari. Chika na yeye akaona sio kesi, aonyeshe upande wake wa pili. Chika anasema yeye ndiye aliwalea kipindi hawana kitu chochote, hivi inambidi naye pia anufaike. Wamama hao wakagombana sana, kisha Chika akasepa zake. Huko mjini Emeka yeye ni mzee tap tap the screen, mke wake ndo anafanya kazi kwa bidii sana. Emeka yeye anamwambia Grace hii kitu itawapatia hela ya kutosha, hivyo amvumilie. Pia kabla hajaondoka kwenda kazini, Mwamba anamwambia Grace amwandalie breakfast kwanza. Grace akakubali. Bidada akaenda kuandaa hiyo breakfast, na baadaye jioni Grace aliporudi nyumbani akashangaa sana, kwani Emeka siku nzima ameshinda TikTok live. Wajomba akabishana sana. Emeka akaona sio kesi, akamwomba Grace ampatie mtaji ili anzishe biashara. Grace akamwambia Emeka amwandalie proposal, kisha yeye akaenda ndani. Emeka yeye bado yupo live, mjomba hataki kutoka na hata amesweet kabisa, anachokiomba ni gift tu. Baadaye usiku Emeka anaonekana tayari ameshandaa proposal kwa ajili ya biashara. Mjomba anamwambia Grace anataka milioni 50 ili anzishe hiyo biashara. Grace aliposikia hivi, bedada akadata sana, kisha akasema hiyo hela hana. Emeka aliponyimwa kibunda, mwamba akamnyuka Grace. Grace akakimbilia ndani na kujifungia, kisha akampiga simu Chika na kumweleza juu ya ile swala. Chika akasema ataongea na Emeka. Grace akamwelewa Chika. Ijumaa inaonekana ana huzuni sana, watoto wake wamemkataa. Hapa anaomba kwa Mungu amsaidie na mpatanishe na mtoto wake, kwani hii sio hali ya kawaida. Mama huyu analia kwa huzuni sana. Sasa baada ya ule ugomvi wa Grace na Emeka, Chika akaja huku. Mama huyu anabembeleza Grace na hata akamwambia Emeka aombe msamaha. Emeka akaomba msamaha, kisha mwamba akaingia ndani. Chika yeye anamtuliza Grace na hata akamwambia mpatie hiyo hela ili waizungushe na itazaa hela nyingi zaidi. Chika akamshawishi sana Grace na final Grace akakubali kumpatia Emeka hiyo hela. Na baada ya muda kidogo tu Emeka na Chika wanaonekana na furaha sana, kwani final Grace ameshamtumia Emeka hicho kibunda, hivyo wajomba wana furaha kinyama. Emeka anasema hii hela hajawahi kuishika. Mama na mtoto wake wao wanampuna tu Grace, na Grace hajishtuki wala nini, na hata zikupita siku nyingi wala nini. Emeka akasema aenda kijijini kwao kwa ajili ya kuandaa sherehe ya harusi yake na Grace. Grace akamkubalia. Mjomba akaenda kijijini kwao, huku Emeka anaambia watu wamwite Doni, na akifanya hivyo mwamba Anawachapa masasampa. Chika na yeye anampokea mwanaye kwa shangwe kabisa. Wamba wana furaha na sasa wanaenjoy mabunda ya mtoto ambaye sio kwao. Ezina na Grace wanaonekana wapo pamoja, na hapa wameanza kuhisi kama kuna kitu ambacho hakipo sawa. Maombi ya mama yao yameshaanza kufanya kazi, lakini wao wanapotezea tu. Na baada ya usiku Emeka anaonekana analalamika kwani umeme umekatika nyumbani kwao. Mwamba akaenda chumbani kulala, huku akamsikia panya akanapita chini ya kitanda, hivyo akaanza kumtafuta. Mjomba akiona mishumaa miwili ikiwa imefungwa hapa, akaichukua na kwenda kuiwasha. Muda huu Chika na yeye anaingia hapa. Mama huyu akashangaa sana kuona Emeka amewasha mishumaa, umeme nao karudi. Chika akaanza kumlaumu mwanae kwa kuiwasha hii mishumaa. Mama huyu ni kama amedata, kisha akakimbilia ndani. Emeka akamfuata mama yake huku na yeye akiwa analalamika. Na siku hii usiku Grace anamshona simu ya Emeka. Grace na yeye akamwamsha Ezine. Emeka anamwambia mama yake amechanganyikiwa. Grace akashangaa sana, kisha akasema kesho mapema kabisa watakuwa hapo. Hivyo jomba akaanza kufanya booking kabisa. Na asubuhi ilipofika, Chika na Emeka wote wanaonekana wamechanganyikiwa. Ijoma anakuja hapa, Chika anajiongelesha hapa, anasema aliwaloga kina Ezine ili wamchukue mama yao kwa sababu yeye ndiye aliwalea, na wao kanamjali sana mama yao kumzidi yeye, wakati na yeye aliwalea, aliwapatia makazi kipindi ambacho alikuwa hana makazi, aliwapatia chakula pia kipindi ambacho alikuwa hana chakula. Ijoma yeye anawatazama tu. Hapa mzigo unatupigisha flashback. Kumbe Chika alienda kwa mganga, mganga akampatia ile mishumaa na sharti ile mishumaa kutakiwa kuguswa. Na siku ambayo kina Ezine walimrudisha mama yao baada ya pata siku ya kuzaliwa kwa mama yao, Chika aliwachapa dawa ambayo alipewa na mganga, na kuanzia hapo mabinti hao akaanza kumchukia mama yao na kuwa anampenda sana Chika. Mzigo ukaturudisha tena wakati huu Ezine na Grace na wao wameshafika hapa na wamesikia kila kitu ambacho Chika alikuwa anakisema. Mabinti hao akashangaa sana. Ijoma akamaindi na hapa na yeye akaanza kufoka. Chika na Emeka wakaanza kuwakimbiza. Grace na Ezine wao kaondoka na mama yao. Chika na Emeka wao wamedata sasa, na wajomba wanarandaranda mtaani, wote ni vichaa, maisha yao yameshaharibika kisa tu tamaa. Na mzigo unaisha kwa maneno ambayo anasema Grace na Ezine walinunua nyumba Lagos kwa ajili ya mama yao. Pia wao walipata wapenzi ambao waliwapenda kwa mapenzi ya kweli, na maisha yao yakawa maombi na kumsifu Mungu, bila kusahau wakawa na mapenzi makubwa sana kwa mama yao. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nakushukuru sana muda wangu nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kabisa kupata taarifa zote punde tu naposika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, tafanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.